Kubwa mno, kubwa mno mno mno, na bahati mbaya sana hii shida inasababishwa na watu kutokujali. Yani Watanzania wanajali sana ama tunajali sana maisha, yani mimi najali, yani watu wanajali sana maisha yake yeye, maisha yake yeye, ndio sababu unaona personal, self-centered life.
Ndio. Personal.
Ndio sababu nilikuwa naangalia hata umyukano wa umeme kwamba wale watu waliokata miti wanafahamu kabisa miti ndio source ya mvua, misitu ndio source ya mvua.
Ndio.
Watu
Ndio.
waliokata miti miaka michache iliyokuja na wakijua kuna threat ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa, I mean, sio taarifa ya jana, ni taarifa ya 20 30 years back. Kuna watu hao ambao walikuwa walisimamia, kwa mfano mtu kama January ambaye alisimamia akiwa waziri wa mazingira, aliyesimamia ama akubea hata konseni ya kusema anajiuzuru kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, leo anaweza akataka kuchukua diversion ya kwamba serikali iliyopita ni serikali iliyokosea katika masuala ya uwekezaji wa umeme, na anataka kujitoa kabisa, na anataka ionekane ni sawa.
Ndio.
Na watu wanataka kujenga hoja ionekane ni sawa kabisa kwamba serikali iliyoko sasa ni TLP na serikali iliyokuwepo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, na hao vijana wote walikuwa wako TLP. January alikuwa TLP mpaka juzi, sasa amerudi CCM, na hata alipokuwa waziri wa mazingira alikuwa TLP. Sasa anatolea mfano wa jambo hilo kwa sababu nimesema nilitolea mfano. Look at this kind of concern kwamba kuna threat kubwa ya ulimwengu na kwamba dunia ina shift kutoka kwenye umeme wa maji, ina shift kutoka kwenye umeme wa madiesel kwenda kwenye umeme ambao ni renewable energy.
Ndio. Ndio.
Alafu mnakata misitu, mnakata miti milioni 2.
Milioni 2.
Alafu eneo hilo leo kuna uhaba
Nyingi sana. Ni miti mingi sana.
over 2 million, over 2 million. Alafu leo dunia sasa inasuffer, maeneo hayo leo mnasuffer, nchi inasuffer kupita kwenye mazingira, hakuna mvua haziji kwa wakati, majira ya mvua yanabadilika. Alafu watu sasa wanamgawa maji, watu wanamgawa umeme kwa sababu vyanzo vya maji vinakauka. Alafu leo watu hao wanakuja na stori nyingine, wanataka kubadilisha kwamba liability ni ya Magufuli na sio ya chama chao, liability sio ya kwao. Na kuna watu wengine viongozi kabisa wanataka kusimama na kudefend vitu kama hivi. This is shame. Sasa haya ndo mambo yaliyoko, kukosekana kwa uwajibikaji wa viongozi na haki inaleta maisha magumu sana.
Ndio.
Na leo Maria, kama nilitweet, kama uliona, nilisema hivi
Nitaka nikuulize hiyo tweet yako. Ehe, endelea.
leo nilitweet, niliamka
Nitaishare.